Atukuzwe Muumba mbingu na nchi kwa wema wake na fadhili zake tele ambazo mimi kibinafsi nimezipata kwa wakati huu. Nashukuru Jehova tunapotangaza juma lililobarikiwa na anga nzuri inayoendelea kuwa nzuri kwetu, ya kwamba juma hili Bwana akuhifadhi, Jehova akupiganie, juma lako likainuliwe zaidi. Usikose lolote, hatua zako zipate kibali na Mungu akuhifadhi katika hifadhi ya baraka tele ambaye ameiweka mbele zako. Langu jina ni Ndeva Mathew na Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, radio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Tunashukuru kwa mkono wake Mungu ambaye ametupa na kibali chake ambacho anatupa kila kuchao. Natumai pia umekuwa na wikendi nzuri na juma linapoanza Bwana aende pamoja nao. Jua linapoondoka ama linapoanza kutoka kule mashariki likienda magharibi, baraka zako zikuandame. Maana kipindi hiki ni kizuri sana, mwanga wa baraka, na tunatangaza baraka zako na mwanga wako ukaangaze, ya kwamba chochote utakachokifanya kifanikiwe na Mungu akutende jambo jipya. Tutakapokuwa tunamaliza juma, nasema hakika Mungu tuliyemwita siku ya kwanza, siku ya pili, amedhihirisha na kujibu sala na maombi yetu. Niko ndani mwa kitengo kizuri kabisa ambacho tunakiita ndimi za baraka. Israeli katika taifa lile na tena katika miji iliyokuwa kando kando na miji ile, kulikuwa na mtu nabii wa Mungu aliitwa Eliya, ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu jinsi Bwana alivyomwelezea. Tukawa na mtu aliyeitwa Ahabu, na huko katika mji ule kulikuwa na wakati ambapo mvua haikunyesha kupitia kinywa cha nabii. Uliponena na mvua isinyeshe, ikawa hivyo, na kwa muda mrefu mvua haikunyesha juu ya nchi. Ikawa siku ilipofika, Mungu akanena pia na nabii na kumwambia nabii, ondoka ukamwambie mfalme atazame juu, kuna kitu kama kinaonekana. Alienda mara kadhaa akiona kitu hakipo, lakini mara ya mwisho alipoenda akaona wingu dogo kama kiganja cha mkono, na akasema, basi sasa anza safari, maana mvua inakuja kunyesha, tena kunyia kubwa juu ya nchi. Wapendwa, baraka ambazo tunazipata katika dunia ni mvua. Maana ukame unapokuja na kuipiga dunia, hata vitu vilivyowekwa udongoni vyote hukauka. Ukiwauliza wale wale wamepanda mahindi mwaka huu, sehemu zile zinazopanda sana mahindi, watakwambia mvua ilipoondoka mahindi yetu yote yamebaki kukauka, udongo umebaki mkauka kabisa. Baraka tunazozipokea siku zote, tena baraka ambazo tunaona zikitoka mbinguni ni mvua. Na kuna nyakati mvua inapoondoka na kutosa kukua juu ya nchi, basi ndio tunaona vitu jinsi vinakuwa vigumu. Lakini Mungu aliyetupa neema hii na akamtuma nabii aliyeitwa Eliya na akatangaza mvua irejee tena juu ya nchi, katika neema ya Mungu, katika kibali cha Bwana na katika ndimi za baraka. Baba, rejesha baraka za mvua juu ya watoto wako, tena wape kibali. Iliwezekana, na kwa sababu ya kinywa cha nabii ilifanyika. Mungu anatutia katika neema kubwa ya maisha ya kila siku kwa ajili ya vitu vitatu, ya kwamba tusiwe watu tutakayevunjika moyo nyakati vitu havijaenda vizuri. Tusiwe watu watakayerejea nyuma wakati mambo yanaonekana ni makali makali mbele ama vita vimechacha. Tuwe watu walio na imani kwa huyo Mungu, maana yeye hatawahi badilika. Ni yule wa jana, leo na hata na milele. Hapo katika kazi yako nyumbani unapitia changamoto tele, unafanya kazi ya nyumba, unauliza niwache nisiwache, na kutia moyo, jipe nguvu. Hapo pana riziki yako, hapo pana baraka zako. Mungu yu pamoja nawe, atakufanikisha. Hapo ofisini unaangalia mbele, nyuma, kushoto, vitu si salama. Umekopa madeni mpaka yamefika kiwango yamekuweka katika stress nzito ya kulipa na vitu vinakuwa vigumu. Unatoka mikono mitupu kazini. Nasema kuna baraka ambazo Bwana anakupa katika wakati huu. Kama alinyia mvua ikanyesha tena, alete mvua ya baraka juu yako.
Katika ndimi za baraka, Mungu wetu asiyebadilika akutende jambo jipya. Juma hili kutana na baraka zako. Juma hili kutana na neema yako. Juma hili kutana na urejesho wako. Juma hili Bwana akuhifadhi. Juma hili uinuliwe na Mungu wa Israeli. Juma hili Bwana apanue mipaka yako. Bwana akalinde ndoa yako. Bwana alinde jamii yako. Bwana alinde kazi ya mikono yako. Biashara yako ifanikiwe. Kile umetafuta kati ya miezi 6 iliyokwisha na uko ndani ya mwezi wa 7, natangaza katika jina la Yesu Kristo, unapokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa nguvu za Mungu. Pokea kwa kibali cha Bwana, na Mungu akulinde na kutunza milele. Asante. Baba akulinde na akupe kibali, msikilizaji wangu. Kutane na neema ya ajabu na nguvu zilizoinuliwa. Mwanga wako uangaze na baraka zako ziwe nawe, na ni kwa Yesu tunaomba. Amen. Asante sana. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, langu jina Ndeva Matthew. Kipindi ni Mwanga wa Baraka kinachoingia Monday to Friday saa 4 mpaka saa 7 za mchana, na wadha wako akiwa ni Mathew Ndeva. Asante kabisa. Zaidi ya yote, una nafasi pia ya kusoma na kituo hiki ili tupate nafasi ya kuvuka na kuingia FM. Tukipata tu mtambo wa nguvu transmitter, mambo yanakuwa mepesi. Basi till number ya idhaa ya Radio Fortune Africa ni 45 61 46 8, na unakuwa umetenda kazi nzuri tena ya kupendeza. Nasema hivi katika ndimi za baraka, Bwana abariki hatua zako zote katika jina la Yesu Kristo. Asante na karibu.